Najua kusoma saa na ninapanga mambo yangu sawa sawa. Mimi hulala saa 2:30 usiku kila siku.
Wewe ni binti makini sana. Njoo hapa uwaonyeshe wenzako saa 2:30 kwenye sura yangu. Anza na mshale wa saa.
Saa 2
Sasa malizia na mshale wa dakika.
na nusu naiweka hapa kwenye 6.
Kwa nini 6, Kibena?
6 si nusu ya mzunguko wa saa kamili?
Umefanya vizuri mwanangu, lakini usisahau kwamba mshale wa saa pia unahitaji kuwa katikati ya 2 na 3. Mishale yote inazunguka, lakini ule mshale wa saa unazunguka taratibu kuliko ule wa dakika. Mshale wa dakika ukizunguka mzunguko mmoja, huu wa saa unaenda hatua moja mbele. Kwa hiyo mshale wa dakika ukienda nusu na huu wa saa utaenda nusu kati ya namba moja na nyingine. Sasa nionyeshe tena saa 2:30. Haya, pita mwanangu.
Asante Bwana Jiwe la Maajabu.
Tuonyeshe saa 2:30.
Saa 2:30. Mbona hakuna 30 kwenye saa hii? Imeishia kwenye 12.
Wengedere, ukiwa unasoma mshale wa saa utasoma saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12 tu.
Eh?
Lakini ukiwa unatumia mshale wa dakika, mzunguko mmoja utakuwa sawa sawa na dakika 60. Umeelewa? Si unajua dakika 60 ni sawa sawa na saa kamili?
Eh?
Safi sana. Njoo muonyeshe hapa.
Eh? Hii sio saa 2:30.
Ha, nilikujaribu tu. Lakini saa 2:30 ni sawa sawa na saa 2:30.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!